Ya, ndugu zangu wapendwa mnaoendelea kutufuatilia hapa katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika. Kwanza niseme mimi na Afrika yangu, Afrika yangu na mimi. Mimi sio Mwafrika kwa sababu nimezaliwa Afrika, bali ni kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yangu. Unaweza ukawa ni Mwafrika uko ndani ya Afrika, lakini Afrika haiko ndani yako. Ndio wale sasa utawasikia kuwa bora kuwa mbwa Ulaya kuliko kuwa binadamu Afrika. Hiyo ni kujikataa, ni kuto kujikubali. Mungu alipokuumba, alipokuweka kwenye ardhi ya Afrika, alikuweka kwenye ardhi takatifu. Isipokuwa tu kuna kuwaga na shida kidogo ambazo sasa ndio hizo hizo zinatokea na mambo kama haya. Sasa niende moja kwa moja kwenye mada ambayo nataka kuiongelea leo kuhusiana na taifa la Uganda. Uganda hapo kwa mzee Yoweri Kaguta Museveni, ambapo watu wengi sana wamelalamika na wamelalamikia jambo moja kuwa hii Uganda imekuwa ni mali binafsi ya familia, baada ya kuwa baba ambaye ni Yoweri Kaguta Museveni, huyu ni rais, ndiye rais wa Uganda, lakini mama ambaye ni mke wake Janet, nafikiri anaitwa Janet, huyu ni waziri wa elimu, nafikiri kitu kama hicho. Lakini tena ukienda upande wa mtoto wake wa kiume Muhoozi, Muhoozi sasa hivi ndio general pale, CDF sasa hivi wa Uganda. Lakini ukija tena mtoto wake wa kike anaitwa Natasha, juzi hapa kapewa kuwa gavana wa Benki Kuu ya Uganda. Kwa hiyo ndilo watu wamelalamikia kuwa sasa tunaona Uganda imekuwa ni mali binafsi ya familia, ambayo familia hii sio nyingine ni ya mzee wetu Yoweri Kaguta Museveni, kwa sababu familia nzima imeshikilia. Na watu wanalalamika kuwa Uganda hakuna demokrasia. Lakini mimi naomba niongee kwa mtazamo wangu, mimi ninauona katika hili jambo. Naomba niongee katika mtazamo wangu kwa sababu unajua tumechukua utamaduni wa watu wengine na tunadhani ili tuwe na demokrasia Afrika, ili Afrika ijulikane ina demokrasia, basi tunatakiwa tufuate mifumo ya kidemokrasia kutoka nchi za magharibi. Naomba unielewe hapa. Ili tuitwe kuwa tuna demokrasia, ni lazima tufuate mifumo ya kidemokrasia kutoka nchi za magharibi ambazo zenyewe pia upande ule wa kule hawana hiyo demokrasia ambayo wanatuletea, isipokuwa ni mfumo wanaotuletea ili waweze kututawala vizuri. Naomba unielewe vizuri, kwa sababu mfumo huu ambao tumeletewa huku Afrika ni mifumo ambayo ndio imeendelea kuifanya Afrika iendelee kuwa masikini wa kutupwa, ndio mifumo ambayo imeendelea kuifanya Afrika itoke kwenye utamaduni wetu, yaani tuondokane na utamaduni tulionao ambao Mungu ametubarikia huo utamaduni, tuondokane na huo utamaduni, ndio maana yake. Kwa hiyo unapoongelea demokrasia, demokrasia yetu haitakiwi tuweze kuilinganisha na watu wa magharibi ndio tuite hii sasa ndio demokrasia. No, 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 no. Na ndio maana utakuta wao watu wa magharibi kuna vitu ambavyo ni utamaduni wao, lakini wanataka wavilete kwetu kama demokrasia. Let's say mfano, nakumbuka aliyekuwa ambaye kwa sasa sisemi aliyekuwa mpaka sasa, ambaye ni makamu wa rais wa taifa la Marekani, mwanamama Harris Kamala, ambaye Harris Kamala amekuwa akizunguka kwenye haya mataifa ya Afrika, hata hapa kwetu alikuja hapa, amekuwa akizunguka kwenye haya mataifa ya Afrika kuwaambia kuwa tutawasapoti pesa, lakini tunataka muwe na mifumo ya kidemokrasia, tunataka mdumishe mfumo wa kidemokrasia. Lakini ndani ya mfumo wa kidemokrasia kuna kitengo kinaitwa haki za binadamu. Ndani ya haki za binadamu ndipo unapokuja kukuta ushoga na usagaji umeingizwa kwenye haki za binadamu. That is what they call democracy. Nataka unielewe vizuri hapa, alafu nirudi hapa kwa mzee wetu Yoweri Kaguta Museveni. Nielewe vizuri sana. Ndio maana unaona sawa sema taifa la Uganda halina nini? Halina demokrasia. Sasa kwa kigezo hiki kuwa familia ndio imeshika maeneo muhimu, baba rais, mama waziri wa elimu, mtoto wa kiume ndio CDF sasa Uganda. Juzi hapa amekuwa appointed kuwa CDF. Alafu mtoto wa kike ndio governor wa Benki Kuu ya Uganda. Sasa twende mfano, tuchukulie mfano twende Uingereza. Uingereza pale wanaongozwaje wao? Uingereza wanaongozwa namna gani?
Mnakumbuka yule bibi aliyefariki juzi juzi tu hapa, aliyekuwa ni Queen Elizabeth, alikuwa ni malikia wa Uingereza mpaka anakufa. Alafu amekufa hajapewa mtu mwingine, ni mtoto wake King Charles watatu ndo amekuja ameingia madarakani. Na King Charles afya yake iko mashakani, nafikiri ni kansa inamsumbua. Kwa sio siku nyingi naye mtasikia ameondoka, hayupo duniani. Akiondoka duniani hawatachagua mtu mwingine kutoka nje, watamweka pale pale kutoka kwenye hiyo royal family. Alafu bado wale wanatupigia sisi kelele kuwa huku kwetu hatuna demokrasia kwa sababu Mzee Museveni amekaa madarakani tangu mwaka 1986 mpaka leo hii na bado anaendelea kuiweka familia yake kwenye nini, kwenye madaraka. Sasa mimi ninachoweza kukiongea ni kuwa ili iitwe demokrasia lazima iweze kuwa connected na rasilimali mlizo nazo. Hiyo ndio inaitwa demokrasia. Na demokrasia ya kweli, unakumbuka hata mzee wetu John Joseph Magufuli aliyeondoka duniani, Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake, amina. Mnakumbuka alisema kuwa huku wanatuletea demokrasia, lakini demokrasia gani ambayo watoto wako hawana nini manake madawa, afya, manake watoto wako hawana chakula, watoto wako hawana umeme, watoto wako hawana maji ya safi na salama, watoto wako miundombinu ni mibovu, lakini bado watakuletea, alafu watakuambia hii ndiyo tunayoita demokrasia. Which democracy are you talking about? Ni demokrasia au ni demon class kama rafiki yangu mmoja alivyowahi kuongea? Utagundua this is demon class. Sasa swali tunakuja, je, nchi ya Uganda pamoja kuwa vile vitengo muhimu vyote ni familia imeshikilia, je, inapiga hatua? Maana ndilo swali la kujiuliza, swali la msingi. Hatuwezi tukawa tunarundika utitiri wa viongozi alafu hakuna wanachokifanya. It is better kuongozwa na familia moja, lakini kama tunaona maendeleo. Nataka unielewe vizuri hapa, kwa sababu mifumo tuliyoletewa sio ya kwetu, ni mifumo ya watu wengine. Tumeidandia hiyo mifumo, na kwa bahati mbaya tukadhani hii mifumo ndio tunaweza kuongoza. Ndio matokeo yake Afrika imeendelea kuwa masikini mpaka leo. Lakini mimi nasema katika hili, kama mzee Yoweri Kaguta Museveni ameweza kupiga marufuku ushoga na usagaji nchini Uganda, taifa la Uganda linapiga hatua. Nawaambia, tofauti na wengine wanakuwa ni waoga, wakuta wanaongea tu lakini ni waoga, hawawezi kuliambia bunge tungeni sheria ya kukataza hiki kitu, hawawezi kuongea. Wengine ni waoga tu, lakini anakuja analalamika tu huku anaongea, oh, unajua tukienda huko tunaona watu wanakuja, mara huyu mwanaume kaja kamtambulisha mke wake, naye ni mwanaume mwenzie, au kamtambulisha mumewe, mwanaume anamtambulisha. Sasa weka mikakati, sema ili taifa sio la ushoga na usagaji kama Uganda walivyofanya. Weka mikakati, weka mikakati. Afrika ituache kulalamika. Mimi namkubali sana yule nani, rais wa Ghana, Nana Addo Akufo-Addo. Namkubali sana yule bwana. Kachukua hela za watu hizo za kutokea huko Marekani alizopeleka pale Harris Kamara, kachukua, alafu bado bunge likatunga sheria na spika wa bunge kasimamia sheria, ushoga na usagaji nchini Uganda marufuku. Hakuna mambo ya nini ya ajabu ajabu, mambo ya ubasha, mambo ya Athumani na Juma waoane, mambo ya Petro na Andrea waoane. Hakuna mambo hayo huko nini, huko Uganda, I mean Ghana. Kwa ndivyo hivyo. So kama anaweza akasimama. Hata juzi hapa tumeona huyu General Muhoozi ameanza tayari, yani baada ya kupewa CDF ameanza na wale askari wala rushwa ndani ya jeshi la Uganda, wale ambao wanaaminika ni wala rushwa. Pameanza kuwaka hapo. Kwa demokrasia yetu haitakiwi iegemee kwamba eti sijui ni familia ndio imepewa. Je, tunaona kuna maendeleo katika taifa? Hata kama ni familia ndio inaongoza, we don't care ni nani anaongoza. Aliwahi kuongea Chinua Achebe, alisema the problem of Africa is leadership. Manake uongozi umekuwa ni tatizo, lakini mtu anaweza kusimama akawavimbia watu alafu akaweka na watoto wake pia na wao wakawa ni viongozi. Kuna shida gani? Sisi tunachokitaka ni maendeleo. Je, wananchi wanakula vizuri? Ndio maendeleo. Hatutaki maendeleo ya kwa sababu eti maendeleo yetu tujilinganishe na watu wengine. Tunahitaji maendeleo yetu tutatue changamoto tulizonazo. Maendeleo sio magorofa tu. PLO Lumumba aliwahi kuongea kuwa watu hawali simenti. Aliwahi kuongea hivyo kwa sababu maendeleo, unapoongelea maendeleo ni pamoja na watu waweze kutoka waende mbele zaidi. Ndicho kinachoweza kufanya nini? Ndicho kinachoweza kikatutoa hapo. Kwa hiyo Watu wanadai Uganda haina demokrasia kwa sababu familia ndio imekaa pale. Ndio na mimi nauliza ndugu zanguni, kwani mataifa mengine tatizo sio familia kukaa? Tatizo je, kiongozi ambaye okay, familia yake imekaa anawafanyia mema wananchi? Yes, kwa sababu tunakumbuka huyu mzee Yoweri Kaguta Museveni na Vladimir Putin ni watu wana nini, wako na urafiki sana. Lakini Putin na Yoweri Kaguta Museveni tutakumbuka kuwa Museveni anataka kujenga vinu vya nyuklia kwa ajili ya nishati hapo Uganda ili kuondokana na tatizo la nini, tatizo la umeme. Kwa hilo ndilo jambo la msingi. Sasa kama familia itakaa isimamie, it is better hiyo familia ikae itusimamie. Lakini mkisema demokrasia hii ya kuiga watu wa nje ndio tuseme demokrasia, alafu wanatuletea demokrasia ili hali wao walishapiga hatua mbali sana. Yani washaenda mbali sana, alafu wataka tufanane na wao wakati sisi bado huku tuna dema dema. Lazima tuanzie kwenye misingi kabisa, tujue kuwa ili ito demokrasia watu wasikose chakula, mfumuko wa bei tuweze kudhibiti, mafuta tuweze kuyadhibiti, chakula kisiwe bei ghali, tufanye simenti ikae ishuke chini ili watu wote waweze. Hiyo ndio tutakayoita maendeleo na demokrasia. Kwa demokrasia ambayo haigusi wananchi na wagusa wachache, hiyo ni mifumo ya kinyang'au, hiyo ni mifumo ya kipepo ndugu zanguni. Kwa hiyo ndio mitazamo yangu mimi. Na kwa bahati mbaya sana mimi, mtanisamee, sio mwanachama wa demokrasia, since I know kuwa demokrasi ndio imetuifikisha Afrika hapa ilipo. Tumeletewa mifumo ya kutugawa na kututawala. Bado wanatumia ile divide and conquer. Ni hii mifumo ya kidemokrasia. Kwa utaimba demokrasia, utasifiwa una demokrasia kwa sababu wanachota mali wanapeleka huko kwao. Wanasema yes, ili taifa lina demokrasia. Lakini akitokea kiongozi wa kudhibiti ile mali ili wanufaisha wananchi, utaona kule wanaanza kupiga kelele, huku hakuna demokrasia. Haki za binadamu hakuna. Huku watu wanaminywa, watu wanauawa, sijui nini. Kumbe ni wao ndio umewadhibiti wasichote mali, mali ziwanufaishe wananchi. Ndio hiyo wanaita demokrasia. Mimi si muumini kabisa wa demokrasi. Hata hivyo, Afrika ilikuwa haiongozwi na demokrasia, ilikuwa inaongozwa na mifumo au mfumo unaojulikana kama Ubuntu. I am because we are. Nionyeshe taifa ambalo mahali popote duniani, mahali ambapo demokrasia ilipoingia, alafu na mimi nitaifuata hiyo demokrasia wewe unayoiongea. Nionyeshe taifa lolote. Demokrasia ilipoingia Libya ndio ikawa mwanzo wa biashara za utumwa Libya. Demokrasia ilipoingia Syria ndio ikawa kiwanda cha kutengeneza manyang'au Syria. Demokrasia hii ilipoingia mataifa ya Uarabuni ambayo yalikuwa yamekataa huo mfumo wa kidemokrasia ndio ukawa mwanzo wa vurugu huko kwenye hayo mataifa. Kwa hiyo mimi bahati mbaya sana sio muumini wa demokrasia ndugu zangu. Mimi hata kama tutaongozwa na chama kimoja poa, ila sasa je, hicho chama kinajali maslahi ya wananchi? Hicho chama hicho kimoja. Sio mnakuwa na utitiri wa vyama vingi halafu ni kelele tu. Vyama vyenyewe wanajiita ni wapinzani, hata sio wapinzani. Wakienda pewa bahasha wanapokea hizo bahasha, alafu wanajiita ni wapinzani. Upinzani gani huo? Unakuja kugundua hapa kuna kiini macho. The real democracy ni maendeleo kwa wananchi. The real democracy ni nchi kupiga hatua. Hiyo ndio tunayoita democracy. Kwa kama nchi ya Uganda inapiga hatua na familia ndio imekaa pale imeshikilia vitengo muhimu, that is democracy. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho, kwa sababu tunachagua viongozi waje watusimamie ili tuweze kunufaika na rasilimali Mungu alizotupa au Mungu alizotubariki kwazo. Nawashukuru sana ndugu zanguni, asanteni sana.